Kwanza kupata habari zetu kwa kubonyeza neno hilo lenye maandishi mekundu, subscribe.
Uzuri wako unaanzia ndani mwako bwana.
Amen.
Uzuri wako wa kwako mwenyewe. Wewe mwenyewe ukijipenda, ingia bafuni, toka, weka kakioo, weka mambo sawa, toka nadhifu, tunasema wow, umependeza.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini wewe mwenyewe ukijichukia, yani mimi watoto hawanipendi, naonekana libaya, yani nini? Na hivyo hivyo na sitoka unasema, hivi huyu ana matatizo gani? Mbona hata nywele yake zinamshinda kuchana jamani, hata kitana nani dada fulani.
Amen.
Bwana jikubali, jikubali, jipende. Tunaambiwa Esther alikuwa wa umbo mzuri na wa uso mwema. Uwe tu na tabia njema. Wanasema jamani, uzuri wa mwanamke sio nani, sio sura, ni tabia. Tabia njema, penda watu, changamkia watu, heshimu watu wote, saidia wenye shida. Mimi nakwambia watu watasahau habari ya sura yako, watasahau habari ya nini, watakuwa wanasema jamani, Mungu amembariki yule dada. Jamani, kaka Kadushi amepata kamke kazuri, ni kachangamfu, yani kana upendo. Esther alikuwa wa umbo mzuri na wa uso mwema. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nao walipokufa baba yake na mama yake, yule Mordekai alimtwaa kuwa binti yake yeye.
Amen.
Maana yake huyo Biblia inasema alikuwa ni mtoto wa mjomba, lakini alimlea kama mwanae. Amina.
Amen.
Basi ikawa wakati uliposikiwa amri ya mfalme na mbiu yake, wasichana wengi wakakusanyika huko Shushani ngomeni mikononi mwa Hegai. Esther naye aliingizwa katika nyumba ya mfalme mikononi mwa Hegai mwenye kuwalinda wanawake. Hasa hapa kuna kitu sijasema.
Amen.
Mbiu gani? Mbiu ya mfalme Ahasuero kutafuta mchumba. Amina.
Amen.
Kuna historia tutaiongea vizuri wiki ijayo. Leo hatuna muda sana, lakini mfalme na mke wake mambo hayakwenda vizuri, mke akafukuzwa. Sasa mfalme anatafutiwa malkia mwingine, anatafutiwa mke mwingine.
Amen. Amen.
Esther tunaambiwa tangu mwanzo kalelewa vizuri, pamoja na kuwa uhamishoni, pamoja na ulegevu fulani wa kiimani, lakini bado ni watu wanamjua Mungu wao. Ni watu wamesimama katika imani ya Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Ni binti kalelewa katika tabia njema kiasi kwamba hata ukimtazama tu anatokeza jinsi kalivyo kapole, jinsi kalivyo kachangamfu, jinsi kalivyo tu, wakasema wow, ka Esther kazuri na kaumbo kake kazuri na kasura kapole kema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Basi Esther, wakati uliposikiwa amri ya mfalme na mbiu yake, wasichana wengi wakakusanyika huko Shushani ngomeni mikononi mwa Hegai. Esther naye aliingizwa katika nyumba ya mfalme mikononi mwa Hegai mwenye kuwalinda wanawake. Yule mwanamwali akampendeza, akapokea fadhili kwake, naye akampa upesi vifaa vya utakaso. Ndugu yangu, mimi nakwambia unaweza ukawa na sura nzuri, lakini ukiingia mahali na maringo, unaangalia watu unawapandisha, unawashusha, nani anakuhudumia?
Amen.
Inahitaji jamani, shikamo, habari za hapa, asante. Ukiambiwa simameni, simameni huko, sawa sawa, hamna shida.
Sema mama, sema mama.
Namna Esther tu alivyoingia, namna alivyokuwa anaonekana, tunaambiwa moja kwa moja Hegai aliingizwa katika nyumba ya mfalme mikononi mwa Hegai.
Amen.
Yule mwanamwali akampendeza. Lazima kuna sababu, sio habari tu ya sura. Kumbuka hapa walikuwa wameitwa wanawali wengi.
Amen.
Yes.
Akampendeza, akapokea fadhili kwake, akampa upesi vifaa vya utakaso pamoja na posho zake na vijakazi saba walio haki yake wa nyumbani mwa mfalme.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mimi hapa sitoki haraka bwana, bora kipindi kisha tutaendelea tu, si bado tupo?
Amen.
Ndio.
Bado tupo.
Amina.
Wakati mwingine tunasema mimi sikubaliki, yani kila ninakoenda watu wananinani, hata nikifanya interview sipati kazi. Tabia yako binti, jichunguze.
Amen.
Tabia yako kijana, jichunguze.
Amen.
Majibu yako unayojibu watu yakoje?
Amen.
Amen.
Mwitikio wako, heshima yako kwa watu wazima. Eti mimi na Yesu sinyenyekei watu. Bwana Yesu anatufundisha kudharau watu?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Bwana Yesu anatufundisha kutokuheshimu wakubwa.
Hapana.
Eti mimi nimsalimie mtu shikamoo, salamu za mapepo. Shikamoo sio salamu za mapepo. Mimi labda Mungu anifunulie siku nyingine, lakini mpaka leo na utumishi wangu sijawahi kufunuliwa kwamba shikamoo ni salamu za mapepo.
Amina mama.
Ni salamu ya heshima tu.
Amen.
Anyway, msiharibie watu imani zenu na mafundisho mnayofundishwa makanisani kwenu. Mimi ninachokisema ni kwamba heshima kwa watu wote. Biblia inasema mheshimu baba yako na mama yako upate heri na miaka mingi.
Amen.
Mpo ambao mmeokoka hata wazazi kuwaheshimu shida.
Oh, wazazi hao wako huko vijijini wanakwendaga kwa waganga, nitaenda kupata mamizimu. Kwa hiyo eti umekaa huku mjini wala wazazi kwenda kuwaona hakuna. Hata wanakuambia jamani tunaumwa huku, tutumie basi hata kahela tuende hospitali, hakuna. Nikiwatumia wataenda kwa waganga, mimi hela zangu haziwezi kupelekwa kwa mashetani. Mzazi wako kwa hiyo hata hela ya kumsaidia matibabu utumi, sio ya chakula, sio ya mavazi. Ukienda kijijini kuta wazazi wamechoka choka choka. Ninyi mko huku mjini makanisani mmependeza na sukuna zenu, ndio maana mnaishi kwenye laana.
Amen.
Yaani naomba ili niliongee na ninaomba kila mtu asikie, unafurahi au ufurahi, neno la Mungu linabaki kuwa pale pale. Baba yako na mama yako ni watu muhimu sana.
Amen.
Waswahili mpaka wanakuambia mzazi ni Mungu wa pili.
Amen.
Walikuwa wanajua wanachokiongea.
Amen.
Wapendeni wazazi wenu.
Amen.
Kama wamjui Mungu, funga safari, nenda washuhudie.
Amen.
Angalau wabebe, walete, waje kanisani kwenu wamsikie mchungaji anachohubiri, huenda wataamini. Sio kuwatenga, sio kuwaweka pembeni.
Amen. Ndio. Amen.
Mmeleta laana, mmeleta matatizo, mambo yenu yameharibika, mnabaki kusema ni Nebukadreza, ni mapepo, ni laana zinakufuata na ni laana zimeruhusiwa na Mungu, maana ni Mungu aliyesema ukimtii mzazi ukampenda utabarikiwa, usipofanya hivyo unalaaniwa. Ni habari ya Mungu na maneno yake tu.
Amen.
Mtoto wa Nuhu alipomdharau baba yake, akaangalia utupu wa baba yake, automatically alilaaniwa.
Amen.
Amen.
Tuangalie habari za Absalom. Alipojiinua akamgeuka baba yake, alikufa. Japo mfalme alitoa amri asiguswe, mwanangu alikufa. Sababu ni Mungu, ni laana ya Mungu imeandikwa, alikuwa amekusudia kumpiga.
Amen.
Tupo watu tuna maisha ya ovyo ovyo tu huku mko mna, ndio maana upo tu, yani wengine ni walevi wa kupindukia. Watu wanajiulizaga huyu ana mbona ana cheo kikubwa, mbona ana maisha amesoma vizuri, anakwama wapi? Anakwama kwa mzazi.
Amen.
Jamani, naliomba niliongea, hata kipindi changu kikiishia hapo, tutaendelea tuna ya Esther mengine wakati mwingine.
Amen.
Kwa sababu hapo ndipo Mungu anataka akuponye.
Ndiyo.
Wengine umechukua tu baba na mama ukaweka hapa, ndugu wengine wote ukatupa pembeni. Lakini umesahau ulipokuwa mdogo, ulikaa kwa shangazi miaka 3 4 ukiwa primary, akakulea akakusaidia. Leo shangazi kule kijijini au kule aliko ana shida hata kumkumbuka. Hamna. Mimi nikujaga nikaombewa, nikaambiwa alikuwaga ananiroga ni huyu shangazi. Shangazi sitakaa nimsalimie, sitakaa nimpe cha kwangu, sitakaa nifanye hivi. Nini maana ya kusamehe hata samba bana 70?
Amen.
Angalau weka mambo naye sawa.
Ndio.
Sikatai kwamba wako ndugu, jamaa, marafiki ambao kwa namna moja au nyingine wanatuathiri kwa mambo fulani wanayofanya sawa, lakini Biblia inatuambiaje? Jitahidini, fanyeni kwa bidii, kuwa na amani na watu wangapi?
Amen.
Wote.
Wote.
Amen.
0743 030 020 na 0676 660 155 ni namba zetu. Naomba tuendelee kuwasiliana, na naomba una lolote la kunipigia personally, unataka unishirikishe, unataka nikushauri, napatikana. Hizi namba sio za studio tu, ni namba za huduma ambazo unaweza ukanipata hata nje ya studio. Zitumie. Na Alethea Ministry tunapatikana Nyamongoro, mtaa wa Mbugani.
Amen.
Karibu sana. Kesho tutakuwepo nyumbani mwa Bwana kuanzia saa 4 asubuhi. Fika tuabudu, tumtukuze Mungu, tuhudumiwe na Mungu, lakini pia tunaweza tukaonana pia tukaongea mawili matatu.
Amen.
Tuna wengi ambao mnasafa, mnasema ni tanuru la moto, nimetupwa, ni kwa sababu ya cheo. Sio cheo, ni dharau zako.
Amen.
Ni maneno yako ya kuwa unatukana tukana kila mtu. Kuna wengine ulipotukana na wao wakakutukana, wakakutupia laana. Leo umeokoka, unahubiriwa, oh, Biblia inasema mithali, laana isiyo sababu haimpigi mtu, yako ina sababu mpendwa.
Amina.
Umesahau ulivyomfanyia yule mtu? Umesahau? Wakati mwingine inabidi turudi nyuma tukumbuke.
Ndio.
Tukijifariji tu hapa na kwamba ni kwa sababu ya wilaya ya Babeli mimi wameniona nina cheo, tutadanganyana. Sababu za matatizo, sababu za majaribu yetu mengi tunapita ni nyingi, lazima tupite kwenye maeneo yote.
Amen.
Amen.
Heshimu watu wote, penda watu wote, saidia watu, lakini pale inapotokea umegundua niliteleza, itoshe kujishusha, itoshe kwenda kuomba radhi, itoshe kwenda kuweka sawa mambo yako.
Amen.
Amen.
Wengine mnaingia makanisani, juzi umetoka kugombana na mtu, leo upo tena umeshikilia shilingi 10,000 una saa ya sadaka, lelelelelele, kila mtu aone una 10,000. Kwa Mungu ni sifuri. Biblia inasema kama una neno na mtu, kabla hujafika madhabahuni, rudi kapatane naye, maliza, nenda katoe sadaka.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Muda wangu ni mfinyu, nilikwambia hebu tushirikiane, hebu tutiane nguvu. Usijisikie vibaya, mimi mbona huyu mtumishi anijui? Sasa nitafanyaje? Sasa nimesema hizo namba zipo, tuwasiliane, lakini pia unapopenda kutusapoti waweza kuweka huko. Mungu atusaidie ifike mahali tuna masaa mawili matatu hapa tukikaa tunajifunza neno la Mungu mpaka nafsi zetu zinaridhika.
Amen. Amen.
Naomba kwa leo nitaishia hapo, muda wangu umenitupa. Lakini naomba message niliyokupa itafakari. Wala tusiishie kipindi tukaondoka. Naomba ni neno likusumbue. Namuomba Roho Mtakatifu na atume malaika zake kwa wote mlionisikia na mtakaoangalia video hii, liaendelee kuwasumbua. Amani ya Mungu isiwepo mpaka umeweka mambo sawa, kwa sababu ni hapo tu utafunguliwa, ni baada ya hapo tu utaponywa, ni baada ya hapo tu utaona mambo yako yanaenda sawa. Haleluya. Haleluya.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kwa kubonyeza neno hilo lenye maandishi mekundu, subscribe.